Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer.
You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming.
Inaaminika kuwa mtawa Nicholas aliyeishi mwaka wa 270 hadi 310 AD ndiye aliyekuwa askofu mchanga zaidi, yapata miaka 17.
To town.
Alichaguliwa kuwa askofu wa jimbo la Myra, mji mmoja katika eneo la bahari ya Mediterranean, akiwa na umri wa miaka 30. Alitoka katika familia iliyokuwa na utajiri na alijulikana kwa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming.
Mara nyingi alionekana akiwa amevalia mavazi ya kiaskofu ya rangi nyekundu na nyeupe, huku akisafiri kwa punda na kuwapa watoto zawadi mbalimbali.
He knows if you've been bad or good, so be good
Katika miaka ya kati, makanisa mengi yalijengwa kwa heshima ya mtawa huyu.
Better not pout, I'm telling you.
Katika karne ya 16, Martin Luther, kiongozi na mwanzilishi wa madhehebu ya Kiprotestanti, alijaribu kukomesha itikadi ya kuwatukuza watawa. Matokeo yake, sherehe ya mtawa Nicholas ilipigwa marufuku katika baadhi ya mataifa ya Ulaya. Lakini sherehe hii iliibuka tena kupitia majina tofauti.
O come, O come, Emmanuel.
Ujerumani kama Der Weihnachtsmann, yani Christmas Man, Ufaransa Père Noël, na huko Uingereza Father Christmas. Waholanzi chini ya Peter Stuyvesant aliyeanzisha jiji la New York huko Marekani walianzisha sherehe za mtawa Nicholas jijini humo. Walimwita Sinterklaas, jina la Kiholanzi la mtawa Nicholas. Wamarekani wakamwita Santa Claus. Kitamaduni, siku ya mtawa Nicholas ambayo ni Disemba 6 ilikuwa siku ya kuwazawadi watoto. Bado ni siku ya watoto kupokea zawadi za mtawa Nicholas huko Uholanzi. Je, wajua kuwa sherehe za Krismasi zinasherehekewa na asilimia ndogo ya watu huko Scotland? Inaaminika kuwa nchi hii ina idadi kubwa ya Wakristo wa dhehebu la Kipresbiteria ambao wanashikilia kuwa sikukuu ya Krismasi ni ya Kikatoliki. Hata katika karne iliyopita, sikukuu ya Krismasi haikutambulika kirasmi. Bunge la Congress la Marekani lilifanya kikao siku ya Krismasi.
We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar.
Ungana nami kwa makala mengine usikie kuhusu mamajuzi wa Mashariki.
Yonder star, the star.